Hola.
Naam, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Habari kubwa tunaangazia kwa Cedric Kaze kutaka kuchukua mikoba ya kocha mkuu Mohamed Nabi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na hizi nimekuwa zitetesi kwa muda kama wiki moja sasa kwamba Nabi anaweza akaondoka katika klabu ya Yanga na mikoba yake kuweza kuchukuliwa na Cedric Kaze, lakini habari hizo zimekuja kwa namna tofauti kwa sababu tumeona pia siku chache zilizopita tumeona pia kwamba Yanga wameonekana wakimtaka kumchukua Mwinyi Zahera ambaye pia alishakuwa kocha wa klabu hiyo, lakini Mwinyi Zahera ni kwamba bado hajawekwa wazi na klabu ya Yanga, lakini tunavyojua kwamba Mwinyi Zahera alishakuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga na baadaye akaja akaondoka, lakini Yanga pia wanadai kwamba Mwinyi Zahera anataka kuwa tu katika benchi la ufundi na kuwa kama kocha msaidizi wala sio kocha mkuu. Lakini kabla ya hayo yote ni kwamba sasa tuje kupata taarifa zingine kwamba Cedric Kaze anaweza kaenda katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kuwa kocha msaidizi naye pia katika klabu hiyo. Lakini kwa taarifa ambazo tumezipata ambazo zimenyapia ni kwamba tu nafasi ya Nabi katika klabu ya Yanga basi imekuwa finyu sana, na inategemeana tu na matokeo ya mchezo wa Ngao ya Hisani ambao utachezwa Jumamosi hii tarehe 25 kati ya Yanga na Simba. Kama Nabi atafungwa mchezo huo, basi hapo tunaweza tukapata majibu ya moja kwa moja kwamba sasa Kaze, je, anaendelea na kibarua chake ama hatoendelea na kibarua chake katika klabu ya Yanga. Kwa sasa Yanga imekuwa ikizongwa na kuto kupata matokeo mazuri kwa upande wake, kwa sababu tumeona katika mechi tano Yanga imeshindwa kupata matokeo ya kuridhisha au matokeo mazuri kwa ushindi, badala yake imeweza kupata tu draw. Tumeona katika kombe la Kagame aliweza kupata draw katika mechi ambazo aliweza kucheza. Moja kati ya mechi ambazo alicheza ni Trabala na Big Bullet, lakini mchezo huo hiyo miwili haikutiliwa maanani sana na klabu ya Yanga kwa sababu waliona tu kama ni sehemu ya mazoezi, lakini mchezo ambao angalau uliweza kutiliwa maanani, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanategemea kuona kama Yanga mpya, Yanga ambayo imekuwa na ushindani na Yanga ambayo imekuwa ikileta burudani kwa mashabiki wake, ni mchezo wa siku ambayo walikuwa wanahitimisha siku ya Mwananchi ambapo walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo waliweza kucheza na Zanaco United, ambapo Yanga iliweza kushindwa kwa bao 2-1. Kwa hiyo iliweza kufungwa kwa bao 2-1 katika mchezo huo. Kwa hiyo baadaye tena tukaona Yanga imekuja kupata matokeo mabovu pia katika kombe la Klabu Bingwa Afrika baada ya kufungwa na Rivers United katika uwanja Mkapa kwa bao 1-0. Baadaye tena tukaona Yanga amekwenda kupata matokeo mengine ambayo si mazuri, na pia ikuweza kusababisha sasa Yanga kuweza kutoka katika kombe la Klabu Bingwa Afrika ambapo waliweza kufungwa goli 1-0 dakika 82 pale nchini Nigeria. Mchezo huu ambao haukuweza kuonekana live kwani hao wa Nigeria hawakutaka mchezo huo uweze kuwa hewani. Kwa hivyo Yanga imekuwa na mfululizo wa kutokupata matokeo mazuri, matokeo ya ushindi katika michezo mitano ambao wameweza kucheza. Kwa hiyo mchezo huu wa Simba ambao watacheza tarehe 25 utakuwa mchezo wake wa sita. Kwa hiyo kama Yanga haitoweza kupata matokeo ya kuridhisha, kwa maana kwamba haitoshinda, basi kibarua cha Nabi nafikiri kitakuwa kiko hatarini muda huo. Kwa nafikiri hapo ndo tutajua sasa kwamba kweli tetesi ambazo zinasemwa kwamba Yanga inataka kumchukua Cedric Kaze kama kocha mkuu na Mwinyi Zahera kuwa kocha msaidizi, basi majibu yote hayo tutaweza kuyapata katika mechi hiyo baada ya mechi hiyo kuweza kuisha. Mechi hii inachezwa tarehe 25 siku ya Jumamosi mwezi wa 9 na ligi kuu inaanza tarehe 27. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kwa Dar es Salaam Young Africa kuhakikisha kwamba kuweza kushinda mchezo huu ili angalau kuweza kuwapoza mashabiki ambao wao wana imani kubwa na kikosi chao ambacho kimeweza kusajiliwa katika dirisha hii kubwa ambalo limeweza kutoka. Sasa hapa tunakwenda kuangalia kwa nini Yanga imchukue Cedric Kaze. Kwani kuna kitu gani ambacho Cedric Kaze anacho? Cedric Kaze, kumbuka kwamba alishakuwa kocha wa timu ya Dar es Salaam Young Africa na baadaye akaja akaondoka. Sasa tunakwenda kutizama kwamba Cedric Kaze ni nani na CV yake ikoje sasa, au kitu gani ambacho kinaweza kikawashawishi Yanga kuweza kurejea kumchukua Cedric Kaze kama kocha mkuu. Sasa hapa nitakwenda kuangalia zile vitu ambavyo anavyo, leseni pamoja na vitu vingine vya vinavyomhusu Cedric Kaze na sababu ambazo zitafanya labda Yanga kuweza kushawishika na kumrudisha mwalimu huyu Cedric Kaze kunako benchi la ufundi kama kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africa Cedric Kaze. Tunakwenda kuangalia sababu zinazoweza kumrejesha Kaze Yanga Sport Club. Hizi ni sababu ambazo kuu nne, sababu kuu nne ambazo zinaweza zikamrudisha Cedric Kaze katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Sababu ya kwanza, leseni yake ya ukocha, leseni A ya CAF. Ana leseni A ya CAF. Hii itawasaidia Yanga Sport Club kuwa chini ya makocha ambao wana leseni kubwa kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza, leseni yake ya ukocha, leseni A ya CAF. Hii itawasaidia Yanga kuwa chini ya makocha ambao wana leseni kubwa kutoka kwenye shirikisho la soka barani Afrika. Kwa hiyo huyu ana leseni A ya CAF, huyu Cedric Kaze. Sababu ya pili ni kwamba lugha. Kaze ni mzuri sana kwenye kuzungumza lugha nne kwa ufasaha. Anazungumza Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa na Kiburundi. Kwa hiyo ndani ya Yanga Sport Club kuna wachezaji wenye kutumia hizo lugha. Waweza kutumia hizo lugha zote nne ili hivyo itakuwa rahisi kwa Kaze kuweka daraja kati ya kocha mkuu na wachezaji, na pia itapunguza gharama za kuwa na mkalimani wa timu. Kwa hiyo hii ni sababu ya pili. Lugha ya kwanza ni leseni yake, ni leseni A ya CAF, na lugha ni sababu ya pili. Kwa hiyo anazungumza lugha nne, naweza kurudia. Anazungumza Kiswahili, Kiingereza na Kifaransa pamoja na Kiburundi. Sababu ya nne ni kwamba mbinu na mikakati. Ni rahisi kwa kocha mkuu kubadilisha mbinu na mipango ya timu, programu za mazoezi punde tu anapopewa na ushauri na msaidizi wake ambaye naye ni kocha msaidizi. Kwa hiyo huyu jamaa katika mbinu yuko vizuri na yeye pia katika kubadilika baada tu ya kupata ushauri kwa benchi lake la ufundi. Hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, mazingira. Kaze ameishi Tanzania akifundisha Yanga Sport Club kwa takriban miezi 6. Anavijua vizuri viwanja vya mikoani, hivyo ni rahisi kumsaidia mwalimu juu ya uchaguzi wa wachezaji sahihi kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya nne. Kwa hiyo naweza kurudia kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza inaweza kumrudisha Kaze pale Jangwani ni kwamba yeye ana leseni yake ya ukocha ni leseni A ya CAF. Pili, anaweza kuzungumza lugha nne. Lugha hizo ni Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa pamoja na Kirundi. Na pia ana mbinu na mikakati. Kwa hiyo yeye katika mbinu na mikakati yuko vizuri sana kubadilika badilika. Na pia sababu ya mwisho ni ya nne ni mazingira. Kwa hiyo Kaze ameweza kuishi nchini Tanzania kwa muda wa miezi 6, kwa hivyo anafahamu vizuri mazingira ya Tanzania na viwanja vingi hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo hiyo ni issue inamhusu Cedric Kaze au sababu ambazo zinaweza kumrudisha Cedric Kaze katika klabu ya Yanga na kumtoa kocha Mohamed Nabi kutoka pale nchini Tunisia. Sasa pamoja na hayo, kuna story nyingine ambayo hii ni kuhusiana na viingilio vya mchezo wa Septemba 25 vimewekwa wazi. Kwa hiyo VIP A itakuwa ni sehemu ya mwaliko kwa mtu yeyote kama anataka kukaa VIP awasiliane na TFF. VIP B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 20,000 pamoja na viti vya rangi ya machungwa. Viti vya rangi ya bluu na kijani ni shilingi 10,000. Kwa hiyo mwaka huu katika hii Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga tarehe 25 hakutokuwa na kiingilio cha shilingi 5,000 cha wanyonge kama sisi kama tulivyozoea. Kwa hivyo hakutokuwa na hicho. Kitu kingine hapa ni kuhusiana na kesi ya Morrison tarehe 26. Mahakama ya usuluhishi ya shirikisho la soka duniani CAS wameahirisha kutoa uamuzi wa kesi ya Yanga na Bernard Morrison kutoka leo Septemba 21 hadi Oktoba 26 mwaka huu. Mmoja wa mawakili aliyewakilisha Yanga katika kesi hiyo, Alex Mgongolwa, amesema amepokea taarifa hiyo ya CAS leo, ikieleza sasa hukumu hiyo inasogezwa mbele mpaka Oktoba 26. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo nimekuletea kutoka hapa Daily Media. Siku zote ukiona kama hakuna hukumu inasogezwa mbele, basi mlete shauri lako la hoja, ndiyo maana unaona hivyo. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi haya. Huyo ni Alex Mgongolwa anasema hivi, siku zote ukiona kama hukumu inasogezwa mbele, basi mlete shauri ana hoja, mleta shauri ana hoja, ndiyo maana unaona hivyo. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi hayo. Huyu ni Alex Mgongolwa kutoka Dar es Salaam Young Africa ambaye ndio anawakilisha klabu ya Yanga. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo tumezipata. Ya kwanza tumeangalia Cedric Kaze anaweza kurejea Yanga, vigezo gani ambavyo vinamfanya Cedric Kaze aweze kurejea Jangwani. Sababu ya pili habari ya pili ambayo tumeweza kuiangalia ni viingilio vya Kariakoo Derby kati ya Simba na Dar es Salaam Young Africa siku ya tarehe 25 Jumamosi mwezi wa 9. Na habari ya mwisho tumeweza kuangalia kesi ya Bernard Morrison sasa imesogezwa hadi tarehe 26 Oktoba mwaka huu. Mahakama hiyo ya kasi imeweza kusogeza kesi hiyo. Kwa sasa hatuna cha ziada. Bye bye. Nikukumbushe usisahau kusubscribe channel yako ya Real Media. Bye.